Hello guys, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian. So guys, kuna huyu mwenzetu anaitwa Judy Nyawira Kamande mwenye mnaona kwa screen, Mkenya na ambaye aliweza kupoteza maisha yake kwa njia ya accident. Alipata accident akielekea kazini, alikuwa anatembea akagongwa na gari Riyadh na akaweza kupoteza. By the time apelekwe hospitali, askari wamchukua ampeleke hospitali, alikuwa already ashapoteza maisha yake. Okay, hiyo story niliwaletea jana. So Judy ni Mkenya, amekuwa Saudi for more than 10 years. Alikuja kwa contract, but tunajua sometimes hizi contract ukalia mtu zinakuwa hard, maybe unapata bomas haikupeleki vizuri, na sometimes watu hutoroka kuokoa maisha yao. So akatoroka, na since ni mwanamke mwenye bidii, akafika pale nje akaajiriwa kwa hospitali fulani kama caregiver. Sawa, kwa ile caregiver kuna mtu alikuwa analea pale. Caregiver ni ile unalea mtu amezeeka hadi haezi ji take care, so you are just there to take care of that person. Akafanya hiyo hospitali for 7 good years, sawa. But ikafika yule mtu mwenye Judy alikuwa analea pia yeye akapass. Na mtu mwenye kama mimi saa hii nikilea mshosho hapa, huyo mshosho akufe, nimepoteza kazi cause nitakaa nikifanya nini ingine? So akaweza kutoka pale, na since then amekuwa akifanya kazi tu hivi hivi, akihustle tu Saudi, kazi za vibarua, sometimes overtime anaweza itiwa na mtu, kuja unioshee nyumba, anaenda. Kuja unifanyie general cleaning, anaenda. Kuja utupikie leo, anaenda. Like kazi za overtime ndo alikuwa anafanya. So hiyo siku akashinda kwa nyumba vizuri, akifanya usafi kwa nyumba yake. Anaishingi na wasichana wawili na wote nimeongea na wao. Akafanya vizuri usafi kwa nyumba yake wakiwa watatu, wakapika sapa wakakula, sawa. Na akaipigiwa simu aende kazi masaa ya jioni. Akienda kazi ndo aliweza kupata accident kwa barabara, akagongwa na Mwarabu na gari. Tunajua siku hizi Saudi kunauzwa pombe, maybe the guy alikuwa mlevi, we don't know. Okay, and pia ajali haikingiki, accident inaweza kupata anytime. Ile ni kitu yenye mtu hawezi predict, like ni kitu yenye inaweza kukujia anytime. Ha? Haikuangi makosa ya mtu kufanya accident. Some of them maybe gari imepoteza speed, like brakes zimekatika, maybe gari imekuwa na some issues ikaenda kumgonga, na by the time apelekwe hospitali Judy alikuwa already amekata roho, alikuwa amepoteza maisha yake. The reason I'm doing this video it's because kuna watu wako na vibelembele sana, and it's not the first time nasema hii kitu. If utawahi ona kitu imetendekea mtu unamjua, ama kitu imetendeka Uarabuni, ama kitu imetendekea someone close to you, don't be that quick kurecord ka voice note ukitrendisha. Sawa, kuna those people wanakuwa na tumidomo sharp sana. Mimi I thought mdomo yangu ni sharp, but imefika mahali nikaona mdomo yangu ni kama si sharp. Kuna watu wako na mdomo sharp kabisa. You know this person well. Mtu amepatwa na msiba ama mtu amepoteza maisha yake, but wewe unakimbia sana ukipayuka payuka maneno aziko kwa voice note, unaanza kutrendisha, oh alifanya, oh alifanya, na you know very well that ni uongo. Kuna hii voice note ilitrendishwa jana na mwanamke anaitwa I don't know Joy, na anajua Judy vizuri sana, anajua the kind of lady Judy is. Okay, manake watu wengi wanajua huyu Judy ni mama amekuwa ana drama. Tumeona wamama wengi wameishi Saudi for long but wako na drama kuliko hata roli mzee. But Judy hajakuwa na hizo drama. Imagine kukaa Saudi hizo miaka zote na bado unafanya kazi ya ukadama. Hiyo inaonyesha venye huyo mtu alikuwa humble. Sawa, na mtu alikuwa anajielewa. Manake wengi wanakaa hata miaka 2 mtu ashaanza kufanya biashara zingine za zenye hazieleweki, legal businesses, my legal businesses, sijui kuuza tuchang'aa, sijui like tu biashara tunye hatufai. But huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi genuine yenye ilikuwa inamleta huku hadi siku na ambayo amepoteza maisha yake. Huyu si mwanamke ametegemea pesa ya mtu mwingine, venye madalala huku nje wanashika msichana wanapiga wananyang'anya pesa. Judy hajakuwa hivyo. Sawa. So huyu mwanamke akaweza kutrendisha ka voice note jana akisema, oh, tumepatwa na dadangu, sijui tumepatwa na mzigo. Na kitu ya kwanza Judy hana dada ama any relative Saudi Arabia. Ako na marafiki, manake ni mtu alikuwa anajua kuishi na watu sana.
Sawa, ni mtu ameishi na watu vizuri sana, so ako na marafiki wa kikweli but hana relative. Huyu dem akatrendisha voice note akisema, oh, Judy sijui amepatwa sijui hata bwanake. Another thing, huyu dem hajaoleka Saudi Arabia. Judy hana bwana Saudi Arabia. Judy ako na bwana Kenya na ako na family Kenya na ako na watoto Kenya. Like ako na familia yake yote iko Kenya. Na hizo miaka amekaa Saudi hivyo sana ni juu anasomesha. Ako na watoto wakubwa sana. Judy si mtoto. Ni wenye tu amejiweka vizuri, mwili yake inakaa smart, but si eti ni mtu mdogo. Sawa, ni mtu ako na bwana Kenya, ni mtu ako na watoto Kenya, ni mtu ako na family na ambayo alikuwa anailea iko Kenya. So huyu mwanamke hajakuwa na drama za wanaume sijui nini, hakuwa ameoleka Saudi Arabia. Sawa, nimesema hivyo cause kuna huyu mwenye alitrendisha kwa voice note na kanaweza enda kaingie kafikie familia. Hiyo voice note ya huyo dem anaitwa Joy inaweza fikia familia, watu waanze kusema, mwanaume aanze kusema, oh, kumbe bibi yangu alikuwa anafanya hivi. No, Judy Nyawira Kamande hajakuwa mtu wa hizo drama za usherati Saudi Arabia, na amekuwa mtu focused sana na mama anaheshimika na wengi. Okay, so that's why nafanya hii video. And another thing, ilikuwa inasemekana embassy imekataa kusaidia, so embassy walikubali kusaidia but wanangoja family iandike barua ipeleke kwa Ministry of Foreign Affairs wakubalie one of Judy's friend kuhandle mwili ya Judy. Unaona mtu akikufia huku inakuanga ni lazima kukuwe na that one person mwenye anasimamia familia. Sawa, huku tuko nje ya wenyewe, we have no relatives here, so wakati umekufa lazima kuna one person, either your friend ama mtu anakujua vizuri, atasimama na wewe, atasimamia familia yako ikiwa Kenya. That person will like, atakuwa everything yako itakuwa juu yako. Sawa, kuhamisha mwili, kutafuta mambo na jeneza, kuwekesha mochari, kwenda kuangalia mwili, kulipa bills, itakuwa juu ya huyo mtu. So hiyo ndo kitu embassy wanangoja family iandike barua wakubalie rafiki yake Judy, rafiki na ambaye alikuwa wa karibu sana, wamkubalie kuhandle like kukua under hiyo mwili ya Judy kuwa under yeye, akuwe ni kama ni yeye like anaishughulikia kama family. So hiyo ndo kitu embassy inasubiria, otherwise kila kitu iko poa. And for now venye nimejulishwa na wasichana walikuwa wanaishi na Judy, bado hawajafungua any group ya michango. Juu pia kuna hawa watu wenye wanakimbilianga tu tumichango tumichango ovyo ovyo huku twa kukula watu pesa. Bado hakuna official group ya kuchangishia Judy Nyawira Kamande. Sawa, hakuna any official group, but ikifunguliwa I'll be back kuwapatia link. Nitaweka link either kwa hii video ama kwa ile video nilifanya jana, maanake nimefanya video mbili za hii story. So nitakuja tu hapa kwa hii video kwa comment section, nitapin link ya group tuweze kusaidiana, tuone mwenzetu amerudishwa Kenya, si ndio? Msiba inakuanga ya kila mtu, eh? Na Waswahili walisema kidole moja haiwezi vunja chawa, si ndio? Mkiwa wengi mnakuanga na energy. Imagine mtu atoe 50 mwingine 50, mwili ya huyu Judy itafika Kenya hata within less than a month. Sio tusigoje, since embassy wamekubali kusaidia, saa hii kitu inatakikana tu ni hiyo barua and then wafungue group ya kuchangisha. At least aweze kupelekwa Kenya apumzike. Tuombee familia, Mungu awapee nguvu, tuombee watoto wake, bwanake, Mungu awapatie nguvu cause wanaomboleza kuachwa na mpenzi, na mpendwa, like mtu mwenye hujawahi fiwa na someone close to you, huwezi jua, but inakuanga pain yenye haishangi. Kwanza Judy alikuwa amekaa Saudi more than 10 years, hajaonana face to face na watoto wake for that long, hajaonana face na face na familia yake for that long. So tuombee tu Mungu awapee uvumilivu, like Mungu awape pole, manake hata hizi pole zetu za midomo sometimes haziwezi saidia, si ndio? Mungu tu, neema ya Mungu iwatoshe, Mungu akuwe pamoja nao. And I believe mimi according to me, kila kitu ikifanyika, cause I'm a strong believer. Mi nakwanga strong believer, so everything ikitendeka, mimi nasemanga ni kwa mapenzi yake Mungu, nasemanga ni mapenzi ya Mungu cause yeye ndo anajua kwa nini imetendeka, si ndio? So tuwaombee and Wenye mko Riyadh pia you will mambo na matanga zikipangwa, just make sure you attend. Akisha candle, peeni Judy last respect venye ameishi na watu kwa heshima na pumzike kwa amani, si ndio? Thank you so much for watching. Bye.